بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب فضل السواك وخصال الفطرة. Leo tunaanza mlango wa 215 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. باب فضل السواك, mlango unaozungumzia fadhila za kuswaki, kupiga mswaki, wa khisali alfitra, na mlango unaozungumzia mambo ya kimaumbile. Mswaki tunajua nini, na mswaki ni jina linalotumika kwa kile kifaa chenyewe cha kusafishia meno, kwa maana mswaki, na kitendo chenyewe pia cha kupiga mswaki. Wa khisal alfitra, na mambo ya kimaumbile, bimaana as-sunna alqadima allati ikhtaraha al-anbiya, sunna tangu za wakati huo na zama hizo, ambapo ilikuwa ndiyo mapito na mwenendo wa manabii wa Allah azza wa jalla. Na wengine wamefasiri fitra kwa maana dini, na dini ya Uislamu ni dini ya kimaumbile. Na hapa kwenye khisal alfitra yanazungumziwa mambo ambayo ni katika usafi, unadhifu pamoja na ustaarabu. Chini ya mlango huu al-Imam an-Nawawi ametaja hadithi kadhaa. Tuanze na hadithi ya kwanza ambapo ni sawa na hadithi 1196. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لولا أن نشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بالسواك مع كل صلاة. متفق عليه. حديث يعني يبكي الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao من حديث أبي هريرة رضي الله عنه kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema: laula an ashqa ala ummati, lau nisingeli hofia uzito juu ya umma wangu, au ala nasi, au juu ya watu, bimaana umma wake hao hao, la amartuhum bisiwaki, ningeliwaamrisha amri ya lazima kupiga mswaki, maa kulli salatin, kila wanapotaka kuswali. Mtume alayhi salatu wassalam kama vile anasema, kama nisingeli hofia uzito juu ya umma, ningewajibisha kwao kupiga mswaki kila wanapotaka kuswali, lakini itabaki kupiga mswaki ni sunna, sio wajibu. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha juu ya usunna kupiga mswaki, na kuwa kufanya hivyo wakati mtu anapojiandaa kuswali si wajib, bali inabaki kuwa ni sunna. Kupiga mswaki kama wanavyosema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, sunnatun bil ijma'. Kupiga mswaki ni sunna kwa itifaki ya wanazuoni, wa huwa mashru'un fi kulli waqt, na ni sheria kupiga mswaki muda wote, lakinahu mustahabun ashaddu istihbaban fi khamsati mawadhi', lakini kuna sehemu tano kupiga mswaki inakuwa kuna msisitizo zaidi. Kuna nyakati tano. Wakati wa kwanza inda alwudu, pale mtu anapotawadha. Wakati wa pili inda salati, mtu anapotaka kuswali. Hizi ni sehemu mbili tofauti. Baadhi ya wanazuoni wamezingatia kuwa ni sehemu moja kwa mujibu wa riwaya zilizokuja, laula shuqa la ummati la amartum biswaki inda kulli wudu Au la amartuhum bisiwaki inda kulli salah. Wapo waliofarikisha, kwa hiyo wakapata sehemu mbili, unapotawadha na unapotaka kusali, sehemu ya pili hiyo. Wa inda qiraati alquran, sehemu ya tatu pale unapotaka kusoma Qur'an. Haipendezi kusoma Qur'an na mdomo wako si nadhifu, bi maana mchafu. Unataka kusoma Qur'ani hujapiga mswaki, mdomo mzito, haipendezi. Kinachopendeza ni katika maandalizi ya kuisoma Qur'an ni kupiga mswaki. Sehemu ya nne, inda lintibahi minan naum, pale mtu anapoamka kutoka usingizini. Na tutakuja kuona baadhi ya hadithi kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya hivyo. Wa inda taghayyuri raihati alfam, sehemu ya tano ni pale harufu ya mdomo inapobadilika. Kwa hiyo hizi sehemu tano ndio wanasema ahlul ilmi inapendeza zaidi kupiga mswaki, wa ila kila muda ni muda wa kupiga mswaki. Na tunaishi katika zama ambazo kuvuta sigara sio aibu, lakini kupiga mswaki ni aibu. Yani akionekana mtu hata barabarani ana kipande cha mswaki, labda kakieka tu hivi kipande cha mswaki, watu huyu jamaa sio mstaarabu sana, mswaki mtaani kabisa. Lakini yule ambaye anatembea na kipande cha sigara na anatoa moshi kwenye tundu zote kwenye kichwa chake, siku hizi wenyewe anatolea hadi kwenye masikio, mshaona hiyo? Anavuta hivi alafu moshi unatoka na huko. Yaani pua na mdomo vishakuwa vitoa moshi vya zamani hivi, yani kama mtu anavuta sigara alafu anatolea moshi kwenye pua tu na mdomo, yani huyu anavuta kizamani. Siku hizi anatolea kwenye masikio, nasallallahu salama. Kwa hiyo mvuta sigara mjanja, mpiga mswaki mshamba. Wakati kupiga mswaki ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi hii ni mashru'iyat as-siwak inda iradati salah, usheria wa kupiga mswaki pale mtu anapotaka kuswali. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametuelekeza kwa njia ya katazo kwamba atakayekula kitunguu thaumu au kitunguu maji asije msikitini, kwa sababu malaika wanaudhika kwa harufu mbaya inayowaudhi wanadamu. Wakasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi hii ametaja kitunguu saumu, mnasema kitunguu thaumu na kitunguu maji kwa njia ya mfano, wa ila kila chenye harufu mbaya mtu akiwa nacho kabla ya kwenda msikitini anatakiwa akiepuke. Iwe amekula hicho kitunguu maji au kitunguu thaumu, apige mswaki, au akile kikiwa kimepikwa, harufu inakuwa imekata. Kama ananuka jasho pia anatakiwa aangalie namna aende msikitini akiwa amejisafisha. Wa hakadha, harufu yoyote ambayo itakuwa ni kero kwa mwingine inaingia kwenye katazo hili, ikiwa ni pamoja na harufu mbaya ya mdomo. Ndio maana Mtume akatoa elekezo kwamba kila mnapotaka kuswali basi pigeni mswaki ili msimame mbele ya Allah azza wa jalla mkiwa nadhifu. Wanazuoni wanaeleza hikma kwa nini Mtume kaelekeza watu wapige mswaki wanapokwenda kuswali. Wakataja hikma mbili. Hikma ya kwanza ni kwa sababu ya kutokuwakera malaika kama tulivyoeleza. Hikma ya pili wakasema ni kuonyesha umuhimu na utukufu wa ibada, hasa ibada ya sala, kwa sababu unakwenda kusimama mbele ya Allah azza wa jalla, na anayeswali yuko mbele ya Allah na Allah anamuitikia kwenye sala yake, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al, sala nimeigawa nusu mbili baina yangu na mja wangu, na mja nitampa kile anachoomba. Fa idha qala al-abdu alhamdulillah qala Allahu hamidani abdi, mja anaposema alhamdulillah Allah anasema mja wangu amenihimidi. Wa hakadha, kila unaposoma aya katika suratul Fatiha Allah naye anajibu. Kwa hiyo akasema katika hikma ni unadhifu wa kinywa, kwa sababu unakwenda kusimama mbele Allah azza wa jalla. Baadhi ya wanazuoni wakakusanya zote hizi mbili, kama Ibn Daqiq al-Eid kama sijasahau, alayhi rahmatullahi ta'ala, akasema na wala si jambo lililo mbali kuwa huenda ikawa hikma kwenye hili ni yote mawili. Kubwa, usimame na kinywa kisafi mbele ya Allah azza wa jalla, lakini pia usiwakeri malaika ambao wanahudhuria misikitini. Unapotajwa mswaki huwa kusudio ni mswaki wa kijiti, ule ndio unaitwa mswaki, asiwak au miswak siku hizi wanasema. Lakini fil akhir uwe ni mswaki wa kijiti, brashi, almuhim ni kifaa kinachotumika kusafisha mdomo. Lakini asili mswaki wa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatumia arak. Arak ni aina ya mti na anatumia ukiwa ratbun, bado mbichi bichi. Kuna miswaki inauzwa mara nyingi nje ya misikiti, kuna ule mzizi alafu huu mwingine unaonekana ndio kwa karibu zaidi na arak. Lakini ala kullin, sawaan mtu atatumia mswaki wa kijiti au mswaki wa brashi kama wasemavyo, kama inatosha kusafisha mdomo khalas, atatumia na atakuwa ameisibu sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan hadithi hii inataja moja kati ya maeneo matano ambayo yanapendeza zaidi zaidi kupiga mswaki kama alivyoashiria Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, na tumetaja maeneo hayo matano. Qala wa an Hudhaifa radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha qama min an-nawmi yashusu fahu bisiwaki. Idha qama min an-nawmi, wa fi ba'd ar-riwayat idha qama min al-layli yashusu fahu bisiwak. Muttafaqun alayhi. Qala ash-shawsu ad-dalku. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, Allah warhamu, katika sahihi zao, min hadithi Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu qala, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam, idha qama min an-nawmi au idha qama min al-layli, anaposimama usiku, yani kwenye usingizi wa usiku. Na umetajwa usingizi wa usiku kwa sababu ndio usingizi mrefu mara nyingi, na usingizi mrefu ni sababu ya kinywa kubadilika harufu, tofauti na usingizi wa mchana. Taban hata usingizi wa mchana inasuniwa unapoamka kama harufu ya mdomo imebadilika upige mswaki, lakini kubadilika aghlabu inakuwa kwa usingizi wa usiku, duna naumi nahar. Idha qama min an-naumi, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anaposimama kutoka usingizini, yashusu fahu, anasafisha mdomo wake, bisiwaki, kwa kupiga mswaki. Ashausu ni kule kupiga, adalku. Yashusu fahu, anasafisha mdomo wake, bisiwaki, kwa kupiga mswaki. Taban Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hanuki harufu mbaya kwenye mdomo wake, lakini katika sunna alizokuwa anazipenda sana ni sunna hii ya mswaki. Na katika vitu pia alivyovifanya mwishoni mwishoni mwa umri wake ni kupiga mswaki. Mnakumbuka wakati anauguzwa kwa Bi Aisha radhiallahu anha, alikuja kumsalimia Mtume kaka yake Bi Aisha ambaye ni Abdurrahman ibn Abi Bakar radhiallahu anhuma. Abdurrahman ibn Abi Bakar amekwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam akiwa ana mswaki mdomoni. Mtume akawa anautazama sana huo mswaki, mgonjwa wakati huo. Bi Aisha akaelewa kuwa Mtume anataka umswaki, akachukua ule mswaki kwa Abdurrahman ibn Abi Bakar, akausafisha ile sehemu aliyokuwa anapiga Abdurrahman, labda akaikata, alafu akautafuna Bi Aisha kumtafunia Mtume kuulainisha, akampa Mtume akapiga mswaki sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana mswaki alayhi salatu wassalam, sio kwa harufu mbaya ya kinywa chake, fahuwa tayyibun hayyan wa maita, lakini kudumisha usafi zaidi na kuhimiza pia umma wake namna gani waipende sunna hii. Kwa hiyo katika maeneo ambayo Mtume alikuwa anapiga mswaki idha qama minan naum, ni pale anapoamka kutoka usingizini, na hili pia tumelitaja kuwa ni moja kati ya zile hali tano zinazopendeza zaidi kupiga mswaki. Leo kuna mtu inawezekana kwa uvivu au kwa kuchelewa anaamka kwa ajili ya salatul fajri. Kuna wengine kupiga mswaki wao wala huko hawapo kabisa.
Atatawadha vizuri zaidi. Akitaka kupiga mswaki atatia kidole hiki cha shahada. Hiki hakina kazi ya mswaki hiki abadan, labda kama unatoa toa tu viuchafu vilivyopo, lakini huwezi kusafisha kwa kidole chako kama unavyosafisha kwa kutumia mswaki. Mara nyingine watu hutumia kutoa toa vinyavu vile baki baki, lakini asubuhi kabisa kinywa kimebadilika harufu, kidole hakika hakitoshi. Mchana mchana humu kupunguza punguza baadhi ya vitu, japo hakitosimamia nafasi ya mswaki. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anaposimama usiku anapiga mswaki, ni sunna yake, ni maelekezo yake. Fa fil hadithi istihbabu siwaki inda alqiyami min an-nawm. Hadithi hii inaonyesha kupendeza kupiga mswaki mtu anapoamka, li'annahu muqtada litaghayyur al-fam, kwa sababu usingizi ni muktadha wa harufu ya mdomo kubadilika, kwa sababu kuna ule mvuke unaotoka tumboni unapanda juu, na mswaki ndiyo ala ya kusafishia mdomo. Kwa hiyo inabaki umuhimu wa kupiga mswaki mtu anapoamka unaongezeka zaidi na zaidi. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kunna nu'iddu li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam siwakahu wa tahurahu fayab'athuhu Allahu ma sha'a an yab'athahu min al-layl fayatasawwaku wa yatawadda'u wa yusalli. Rawahu Muslim, hadithi anayepokea Imam Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye sahihi yake. Min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema bi Aisha, kunna nu'iddu li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam siwakahu wa tahurahu, tulikuwa tunamwandalia Mtume alayhi salatu wassalam mswaki wake na maji yake ya kutawadhia, labda anapolala usiku. Wakeze akiwemo Bi Aisha radhiallahu anha walikuwa wanamwandalia Mtume mswaki kwamba akiamka atapiga mswaki huu, wa tahurahu, na maji yake atakayotawadhia. Fayabathuhu Allahu ma shaa an yab'athahu min al-layl, Allah anamuamsha muda atakaopenda kumwamsha usiku. Fayatasawaku, kweli Mtume akiamka anapiga mswaki, wayatawaddau, na anatawadha, wayusalli, kisha anasali. Si mnaona vilivyopangika hivi? Fayatasawaku, anapiga mswaki, maanake mswaki unatangulia udhu. Wayatawaddau, kisha anatawadha, wayusalli, alafu anasali, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inawezekana lengo la kuamka ni kuswali, lakini katika maandalizi ya swala ni pamoja na kupiga mswaki, na ili swala iwe sahihi ni pamoja na kutawadha. Hadithi hii imekusanya hali mbili ambazo inapendeza zaidi kupiga mswaki. Hali ya kwanza ni mtu anapoamka kutoka usingizini. Hali ya pili, mtu anapotaka kutawadha. Na usiku yanakusanyika yote haya, tofauti na mchana. Mchana kuna kutawadha, kwa hiyo mtu atapiga mswaki wakati anatawadha, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya sala. Fa fil hadithi mashru'iyatu siwaki qabla alwudu, hadithi inatubainishia usheria wa kutawadha au wa kupiga mswaki kabla ya kutawadha, kama alivyokuwa anafanya alayhi salatu wassalam. Aidan, miongoni mwa faida tunazopata ni jinsi gani wakeze Mtume alayhi salatu wassalam, ummahatul mu'minin, walikuwa na hirsi juu ya kumsaidia Mtume alayhi salatu wassalam katika kutekeleza yale mambo ya sunna aliyokuwa anawafundisha umma. Na wao pia walikuwa wanajua kwamba hapa Mtume akiamka atahitajia mswaki, atahitajia kutawadha. Kwa hiyo walikuwa wanamwandalia mswaki na maji pia ya kutawadha. Na hii inaonyesha ni katika mambo ambayo mke anatakiwa ajitahidi kumfanyia mume. Ukiangalia ni vitu vya kawaida hivi, kuandaa mswaki na maji ya kutawadha. Kama wakeze Mtume walikuwa wanamwandalia Mtume, hii ni kuonyesha kwamba ni katika mambo ambayo mke ndani ya nyumba anatakiwa ajitahidi kumwandalia mumewe kama alivyokuwa anafanya wake wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akthartu alaykum fi siwak, rawahu al-Bukhari.
Hadithi amepokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema Anas, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, akthartu alaykum fi siwaki, nimekuwa mwingi wa kuwahimiza juu ya kupiga mswaki. Haya maneno ni himizo jingine pia, akthartu alaykum fi siwak, nimekuwa mwingi wa kuwahimiza juu ya kupiga mswaki. Kama vile Bwana Mtume anasema nawahimiza sana juu ya kupiga mswaki, pigeni sana mswaki. Fa fil hadithi at-targhibu fi siwak, hadithi hii nayo inahimiza juu ya kupiga mswaki, limubalaghatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi bayani fadlihi, kwa sababu Mtume amebainisha mno fadhila za kupiga mswaki, na tutaona hapa baadhi ya hadithi zinazobainisha fadhila hizo. Faqauluhu akthartu alaykum fi siwaki fihi targhibun fi siwak. Kwa hiyo Mtume alivyosema nimekithirisha mno kuwahimiza kupiga mswaki, ni himizo jingine juu ya kuendelea kupiga mswaki. Wasiokuwa Waislamu mara nyingi wale nadhifu watapiga mswaki mara mbili kwa siku. Katika hali ya kawaida, yule ambaye anaonekana nadhifu, inda alqiyami min an-nawm wa inda an-nawm, wakati wanapoamka watapiga mswaki na wakati wanapokwenda kulala pia watapiga mswaki. Huyu anaonekana ni mtu anayejali zaidi. Lakini ukiangalia maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, yani mara tunazopiga mswaki ni nyingi kuliko tunazokula. Kawaida mtu anakula mara mbili au mara tatu, lakini mswaki ukipiga tu kila baada ya sala, maana ni mara tano hizo. Kila harufu ya mdomo inapobadilika, ikiwa ni pamoja baada ya kula, kama utakula mara mbili ongeza, inakuwa ngapi? Sba. Unapoamka kutoka usingizini, labda umeamka hata saa 7 usiku, qiyamul layl kabla alfajiri, utapiga tena mswaki, wa hakadha. Sidhani kama yupo tabibu aliyeelekeza unadhifu wa kinywa kwa namna hii zaidi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata wale madaktari wa meno hajafikia kiasi hicho alichofikia Mtume alayhi salatu wasallam. Lakini kila zama zinaposogea wanaona kweli mafundisho ya Mtume ni mafundisho bora, na mara nyingine wao hufanya makusudi waende kinyume na Mtume, lakini kila wanavyofanya makusudi, hiyo makusudi inawaleta huku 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 kwenye utaratibu wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tukomee kwenye hadithi hii, majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza hadithi ya 1200 na kuendelea. Leo tumeparaza hadithi nne pekee, si haba kwa majlisi moja. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.